Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Amber Lulu pamoja na Carry Mastory au Carry Mastory pamoja na Amber Lulu. Amber Lulu bana ameweza kuposti video zikimuonyesha kama vile analia, unajua zile. Sasa watu wanajiuliza maswali kwamba sababu inayomfanya alie ni nini? Kwa nini yeye kila mara anakuwa anaonekana ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu sana? Tatizo ni nini? Kwa sababu tunakumbuka juzi kati hapo aliweza kupigwa na mume wake. Mara ya kwanza alipigwa akaenda mpaka Wasafi FM kufanya interview na Diva, akawa ameongea kwamba mwanaume alikuwa amempiga toka nikiwa mjamzito. Lakini pia juzi kati tena akawa amepigwa, ikafika mpaka point ya kusema kwamba ameshaamua kuachana na yule mwanaume. Sasa tena leo ameweza kuonekana analia, watu wakajiuliza kwamba he, kinachokuliza wewe mwanamke ni nini? Kwa nini unakuwa unaonekana unalia tena? Tatizo limekuwa yani, kilichokukuta ni kipi? Unajua zile, kwanza tuangalie video mwanadada huyu akiwa kama vile analia, alafu tuje tuone maoni ya watu walisema nini na Carry Mastory alichokiandika alisema nini. Kama hivyo tuangalie video, Carry Mastory akaja kusema kwamba da, nani anamlilia kila siku jamani, dada yetu, wanaume hamna huruma kabisa da aise, kila siku ni mtu wa kila siku nyie ni watu wa kumliza tu huyu mwanamke, kwani amekosea nini jamani? Kila siku nyie ni kumliza tu mwanamke, kwani amekosea nini? Baada ya kusema hivyo Carry Mastory anasema kwamba saa wewe umejuaje kama ni wanaume? Usikute mtu ana madeni, anawaza, ana pressure, ajua analipaje, alafu unakuwa unasingizia wanaume tu, kila kitu wanaume, mwacheni hizo bana. Wanasema kwamba watu wameshaachwa na mabasi ya mikoani, sembuse yeye kuachwa na huyo mwanaume wake. Atulie tu jamani, na focus on food, aache kufanya mambo mengine. Tanzania watu wana masiara sana. Eti watu washagaachwa na mabasi ya mikoani, alafu yeye sembuse tu kuachwa na mwanaume, amua atulie tu afanye mambo yake mengine. Huyu anasema kwamba huyu anasemaje? Anasema kwamba yani huyu akikosa hela anakuja kulia mtandaoni, akiwa nazo anajitingisha huko. Sasa akalilie huko huko ambako sisi huwa tumuone akiwa na pesa, tumechoka. Huyu anasema kwamba huyu naye mapenzi yanamtesa sana kiukweli. Da, si aache tu afanye vitu vingine, kwani lazima kuwa na mpenzi? Aha, kwa hiyo watu wanaamini ni mapenzi. Sometimes mtu anaweza kawa hata anaumwa kichwa, kipanda uso kimembana, analia. Sasa watu wanakuwa nahisi kama vile ni mapenzi tu jamani, hamna. Sometimes mtu analia na vitu ambavyo vinamwandama vitu vingi. Hii dunia basi ni yetu, tuna matatizo mengi sana. Sema tu ni basi, watu waga muelewi. Kila mtu ana matatizo yake by the way. Kwa hiyo mkimwona mtu analia msisi labda anasumbuliwa labda na mambo ya mapenzi. Huyu anasema kwamba beautiful ladies wanateseka sana kwenye mambo ya mahusiano na ndoa. Why this? Lakini yani wale wa kawaida shavu tu wana enjoy, lakini wale wazuri wazuri ndio wanateseka kwenye mapenzi. Wanasema kwamba lazima yamtese, maana hana cha kulingishia, kila sehemu akumeharibika. Hata mimi nikija nikiona ovyo lazima nijisepe zangu nitembee. Chezea kukosa mali jamani. Huyu anasema kwamba kwani kapigwa tena? Au sema kwamba ameshaachika kutoka kwa mume wake. Wanasema kwamba wasanii wawehu sana kiukweli, wanapenda kiki. Wanasema kwamba huyu ni faa, anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Wanasema kwamba kimeumana jamani, kimeumana tena. Wanasema kwamba mwanangu, mwanaume sio mtu mzuri, jikaze utaendelea, Wanasema Keivanti hiyo jamani, wala hajapigwa. Wanasema kwamba mwiteni Official Nai aje atuambie nini kilichomkuta. Wanasema kwamba ukishazaa tu wanaanza kukuona mtumba na mambo yanakuwa ni mengi, yanakuwa ni pesa hamna, unahitaji pia malezi ya mtoto avae vizuri, mtoto mara anaumwa. Unajua siri Amber Lulu ndo naweza kusema kwamba ana wakati mgumu sana, kwa sababu kipindi cha nyuma huenda hakuwa na stress kama hizi alizonazo kwa sasa hivi, kwa sababu alikuwa yeye kama yeye, lakini sasa hivi hata akikosa hela anaanza kuwaza, je, ikitokea ghafla mtoto ameugua ndani afu niko peke yangu, kama anavyodai yeye kwamba kashajitoa kwa mwanaume na kama mwanamke amejitoa, na wanaume siku hizi walivyo Waswahili, ukishajitoa tu afu kuja kumpigia simu unahitaji hela ya matumizi ya mtoto, anakuambia nilikufukuza. Wewe si ndio uliamua kutoka mwenyewe, kwa hiyo tafuta pesa mwenyewe huko, unajua zile. Kwa hiyo wanaume Sometimes mtu wasaidia wanawake au madada wanapitia wakati mgumu sana. Huyu mtu bado ana mtoto mdogo, hata kusema kwamba aende kwenye show hawezi akaenda kwenye show ka perform kama mtu ambaye hana mtoto, unajua zile. Kwa hiyo sometimes tuwe na huruma, tuangalie kwa jicho la tatu wanawake, tuwasaidie wake zetu ambao au wapenzi wetu ambao tumezaa nao, kwa sababu tukiwachia mizigo wao hawatafika kiukweli. Lazima tuwekane wazi, hawatafika. Unasema kwamba ameanza visa vyake vya kale vya Faiza na Ali na Wolper. Unasema kwamba arudi kwa Prezo. Unasema kwamba pole wangu, naona machozi, vipi umepigwa tena? Unasema kwamba yeye mwenyewe kakaa kikulizwa, ndio maana analizwa kila wakati. Unasema kwamba du, anahamaje sasa hapo? Unasema kwamba kwani huyu analia au anakoloma, then chizi linatoka, maana nasikia kama sauti ya mbuzi. Wanasema kwamba je, kama hajapata mchongo wa connection ndio kinamliza. Wanasema kwamba na nyinyi mnakubali kuolewa na mataila kisa pesa ya urithi. Wengine ni miskule ndio wanawaoa nyie. Ona sasa na alimkataa Harmorapa. Haya, pambana sasa, pambane, utajua mwenyewe unajitoaje huko. Nasema kwamba na kumzalia kamzalia, lakini bado angeenda kwa Harmorapa wala singemkuta haya yote, ye mwenyewe ameyataka, acha ateseke. Jamani, mtu yuko serious alafu mtu analeta jokes jamani, nakuwa sio vizuri jamani. Unasema kwamba kiki zimegoma mjini mzito kwa sasa. Unasema kwamba kwa hiyo Akria Insta ndio nini au no, au ana tozo zinamsumbua. Unasema kwamba mimi ushauri wangu achaneni naye, mbona sisi tunalea watoto wetu kama kawaida na baba zao washakataa watoto, sisi tunapambana wenzetu wenyewe kibishi. Wenzetu kidogo tu wanalia wanakuja Instagram kwa wanataka misaada, waache hizo. Sasa kama maumivu ya kipini hicho alichoweka juu ya mdomo kinafanya alie kila leo. Sasa kama labda alichodhani kukikuta hawakukipata, ndio maana akaamua kujikataa. Haya, pambana na hali yako. Wasema kwamba hakuombwa azae na vichaa, acha teseke. Wasema Nice ni fala tu, kwani akikubali kupigwa sasa hivi tu akubutue. Jamani, kaandika si nini? Huyu ni mdangaji tu, biashara ngumu, mambo yamekaza, ndio maana analilia apate chochote, kwamba biashara ni ngumu kwa sababu ni mdangaji. Acheni basi hizo. Wasema kwamba tulia kabla ya tulia. Unasema kwamba sio wote, mwambie achague mtu wa kuwa naye, sio anachukua matozi na mabishoo, unategemea usilie, utalia mno, utalia sana. Anasema kwa Emba Bosheni kwenye motion yake. Aha, na bado. Anasema kwamba Nay kakwambia uache kujitia usikii. Haya bana, uendelea. Anasema kwamba unalilia tozo au? Unasema kwamba pole sana mwaya. Anapitia wakati mgumu sana huyu dada, kwa sababu mtoto anamlea yeye mwenyewe, kwa hiyo lazima awe na uchungu na kulia. Unaona maoni gani? Wewe mtaka kutapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe na kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo mimi nakupatia kila wakati.